Ukiona Simba tunaongoza ligi, ujue hawa Yanga hawajacheza kabisa. Haya ni maneno magumu ambayo mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawataki kuyasikia. Lakini ukiona sisi tunaongoza, ujue hawa jamaa hawajacheza. Hawa wakicheza basi wao wanakuwa namba 1, si namba 2 kabisa.
Matarajio ya wengi yalikuwa ni kuendelea kubakia pale pale kileleni.
Of course tulitamani kubakia kileleni na tulionja radha ya kileleni. Of course kwa kuna baridi, lakini sasa ndio maana mimi nikamwambia mashabiki wenzangu wengi wa Simba, tusiongee sana, tusifurahi sana. Si tutakaa kwa dakika kadhaa tu, kwa masaa kadhaa, hata masaa 24 hajafika. Tulikaa kwa masaa kadhaa 12 kama sio 13. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli, tusiongee maneno tukamaliza.
Wanasema furaha yenu haidumu.
Kabisa kabisa. Unaweza kuona si furaha yetu huwa haidumu. Na ndio maana mimi nilisema jana kwamba mimi nitaweka 500,000 mtu awekejiwe. Kabisa, nilikuwa naijua timu yangu.
Yaani umeweka 500,000 watu wengine wawekejiwe bado imeshindikana.
Kabisa. Nimeweka 500,000 watu wameweka jua, walinifuata wengi na mawe. Bwana naweka mimi nikamwambia ekeni mawe hapo. Wakaweka mawe, mwisho wa siku wameshindwa kufanyaje? Wameshindwa kuchukua ile hela.
Sawa, tuzungumzie namna ambavyo Young Africans walivyoshinda jana. Wameshinda goli 3-0 ambapo Allan Okello anaingia katika kamba mara mbili na mwingine anafuatia nani? Alikuwa ni Mudathir Yahya. Pengine namna ulivyotazama ule mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani kwa upande wako? Nasema wale ilikuwa ni familia kwa upande wa Young Africans, lakini tumeona kuni zikivunjwa sana pale.
Unajua hizi propaganda hebu tuziacheni. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Sisi tulisema kwamba Dodoma wakati wanacheza na Yanga wengi walisema ni familia. Lakini baada ya Yanga kumfunga Dodoma, watu wote tulitoka tukapongeza Dodoma. Tena tulimpongeza huyu Shentemba Waziri Junior. Wengine tukampa mpaka hela. Ina maana huyu Yanga Afrika anapomfunga mtu timu fulani inakuwa sio familia yake, ila anapofungwa ndo familia. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Haya mambo mimi siyataki. Huu ni unafiki kabisa. Kwa sababu kama jana watu wengi walisema hapa kwamba Yanga na Dodoma na Singida Yanga atafungwa. Mimi nilivyoweka ile 500,000 wengi walinibeza, wakanifuata na mawe, wakasema kwamba Yanga hatoki. Nini kimetokea? Mashabiki wote wa Simba tumezibwa midomo.
Kwa maana wakisema kwamba Singida na Yanga ni familia, pengine unaweza kusema na timu zingine zote ambazo Yanga amewahi kuzifunga ni familia pia.
Kwanza wanaposema Singida na Yanga ni familia, jambo mimi silitaki. Na hili jambo halina afya yote. Singida ni timu ambayo ina mikakati yake na mipango yake tofauti kabisa. Unaposema Singida ni familia ya Yanga, unatumia kigezo gani? Basi mimi ningeelewa zaidi kama ungesema Simba si familia ya Yanga, kwa sababu sisi tumefungwa mara 6 na nusu. Of course tumefungwa mara nyingi. Hizi timu zote za NBC Premier League ndio zina haki ama zina uwezo wa kulalamika. Sisi tumemnufaisha sana Yanga. Yanga katuadhibu mara nyingi. Brother, hebu mbele mashabiki wote wa Simba, haya mambo mengine tunapozungumza, Waswahili wanasema unapoanza kumulika nyoka anzia miguuni mwako. Of course sisi Yanga ametutumia mara nyingi. Yanga ametuadhibu sana. Hawa Singida na hizi timu nyingine ikiwemo hata Dodoma wanastahili kutoka kulalamika kwamba sisi Yanga tumemnufaisha sana. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba tuache propaganda bwana. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Ina maana wao wanazungumza bila kufuata kufanya research kwanza kuangalia nani anampa mwenzake faida.
Unajua timu yangu hususan kwa mashabiki wenzangu wengi wanaweka mapenzi mbele, aongei ukweli. Brother, hebu ndio maana mimi kwenye swala la ubingwa mimi nimekata tamaa.
Mapema hivi.
Wenzangu wengi walifurahia kwamba tumeongoza, kwamba wanasema wengine propaganda imetengenezwa baridi wapi, kwamba kileleni kuna baridi, kwamba tayari tushapata ubingwa. Walitamani ligi ishe, lakini mimi nikawaambia tusiongee sana.
Kwamba Simba mlitamani ligi ishe baada ya
Kabisa kabisa kabisa. Tulitamani kwamba ndo ligi ishe pale ili tuweze kuwa mabingwa. Lakini sasa unapoambiwa, unapoona hao jamaa si tunaongoza ligi, ujue Yanga hawajacheza kabisa. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wengi wa Simba hawataki kusikia.
Pacha, wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamwamini sana Allan Okello kwamba ni mtu mmoja hatari sana. Na tumeona bado jana anaendelea kuendeleza makake yake akipata man of the match akina kufunga goli mbili. Pengine namna unamzungumziaje kwanza namna anavyofunga yale magoli mpaka kipa anafukuzwa golini?
Mimi jana nilisikitika sana nilivyomwona yule anaitwa Dida, eh? Anaitwa nani yule?
Yule aliondoka uwanjani.
Yule kipa eh.
Yule ametacha yule.
Metacha Mnata eh? Ah, yule Metacha Mnata alifungwa lile goli, wale benchi la ufundi wote akiwemo hata msemaji wao wa Singida alilalamika sana. Sasa ule mpira ulizunguka hivi, ule mpira kama anafunga Messi, magoli kama yale anafunga Ronaldo, utafanyaje? Wewe kipa utafanya. Unajua unapozungumzia mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa muda fulani, lakini kiuno chako ama nyonga yako ni muhimu zaidi. Yule Metacha angeenda kule brother, na kuhakikishia yule Metacha angevunja nyonga.
Ah, bwana pacha.
Mimi nimpongeze kwanza Metacha kuangalia ule mpira kabisa, ule mpira ulizunguka hivi, utafataje? Na ndio maana management ya Singida walivyomtoa yule Metacha kumuingiza kipa mwingine, mimi niliwashangaa. Ni bora wangemwacha yule kipa, walimuonea. Of course waliwajamtendea haki, wangemwacha yule yule. Kwanza Metacha na uzoefu, lakini kitendo cha kumuingiza kipa mwingine maana yake nini? Wakafungwa mbili. Na mimi kuna muda fulani niliangalia, nilimuona msemaji wao anaitwa nani yule? Yule wa Singida yule. Masanja sijui, nilimuona kama anapasha vile anataka kuingia kadake.
Bwana.
Eh bwana, makipa wote jana wangeisha, mpaka msemaji wao jana itaka kadake yeye anaona makipa. Brother, unapomzungumzia Allan Okello, makipa wote utaona wabovu kabisa.
Acha bwana.
Makipa wote utawalaumu. Na ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu, tunapomuona huyu Allan Okello, tunapomzungumzia tutumie heshima. Hizi propaganda za kusema kwamba Allan Okello mchezaji wa kawaida ndio anatuziba midomo mashabiki wote.
Wanasema Allan Okello ufungaji wake ni yeye atumii nguvu kubwa sana, yeye anatumia akili.
Allan Okello ni mchezaji bora. Of course kaonyesha. Allan Okello katuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Unapomzungumzia Allan Okello namba zinambeba. Allan Okello ni mchezaji ambaye ana magoli mangapi? Of course ana assist.
Ana goli 9 na assist 3.
Of course mimi nitashangaa msimu huu kama tutashindwa kumpa MVP.
Acha bwana.
Huyu mchezaji ambaye anapokuwa man of the match kwenye statistics, kwenye namba zinambeba. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, hakuna shabiki wote ambaye mtaki Allan Okello. Na ndio maana mimi niko tofauti na mashabiki wengi. Kwenye ukweli tusemeni kweli. Unapomzungumzia Allan Okello Starboy, huyu ana nusu msimu kwenye NBC Premier League. Of course bado hajazoea ligi, lakini anachokifanya anatuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Kwa hiyo hapa ameonyesha utofauti kati ya yeye na Chama, ambapo yeye ana magoli mengi kuliko Chama.
Kabisa. Sasa unapomfananisha Allan Okello na Chama, unatumia kigezo gani? Brother, tunatamani kwamba na sisi tutafute ule upinzani, lakini namba inakataa. Allan Okello na magoli mangapi? Of course 9, assist ngapi? Alafu sasa hebu waambie mashabiki wote, na hili jambo sijaona hata kwa wachambuzi wote wakilizungumza kwamba Allan Okello amekuja kwenye dirisha dogo, bado hajazoea ligi. Huyu Chama tayari kashafanyaje? Ameshazoea ligi, amecheza karibia miaka 6 au 7. Lakini Allan Okello ana nusu msimu, lakini jinsi mambo anayoyafanya ni mambo ya kutukuka. Brother, huyu ni mchezaji bora ambaye mimi nitashangaa msimu huu asipokuwa MVP.
Bwana.
Kabisa. Mimi nitaona kuna upendeleo.
Anastahili MVP yule.
Kabisa. Ameonyesha kila mechi lazima akupe kitu brother, atakufungia magoli mawili, ata assist. Of course namba inambeba. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, ndugu zangu, hebu tunapomzungumzia Allan Okello, hebu tumtaje kwa heshima.
Sasa wengi walitarajia kuona pengine Diarra angeweza kupoteza clean sheet siku ya jana, lakini hatujaona akisumbuliwa golini. Pengine unaweza kumsifia Diarra au unaweza kusifia safu ya ulinzi wake.
Yale magoli, yale mashuti aliyopiga wale Singida, angedaka yule kipa mwingine Thomas Saranga, si Masaranga, zingekuwa goli. Of course. Na ndio maana nasema huyu Diarra ni mchezaji bora, huyu ni kipa ambaye kaja kuonyesha. Ndio maana mimi sikushangaa kuona Yanga walimlaumu kipindi kile Diarra alivyoondoka. Of course asingefungwa yale magoli. Diarra ni kipa bora. Diarra kashaonyesha kwenye NBC Premier League yeye ni kipa wa namna gani. Unapomzungumzia Diarra, hakuna kipa yote wa NBC Premier League ambaye alishawahi kuja kama huyu Djigui Diarra. Huyu ni kipa bora. Hata kipa wetu Pipin Kamara ni kipa mzuri. Na ndio maana mimi ningeelewa mashabiki wenzangu wote wangeamua kumfananisha Pipin Kamara na Djigui Diarra. Japo Djigui Diarra ni kipa bora, lakini kwa kutafuta ile tutafute furaha, basi tungemlinganisha hata huyu, sio huyu nani Kasali. Japo Djigui Diarra ni kipa bora ambaye anaitangaza ligi yetu kwa vitendo.
Wengi walitarajia kuona Mwamnyeto pengine angebakia nje kwa muda mrefu sana, lakini cha ajabu jana ameweza kuingia kipindi cha pili na mashabiki wamempigia makofi sana. Pengine wewe umelipokea hili jambo?
Sasa unaponiuliza swali kama hilo unanigombanisha na mashabiki wenzangu wa Simba. Of course mimi nimenyoka. Unapowazungumzia mashabiki wa Yanga, unapowazungumzia mashabiki wa Yanga, hawa ni mashabiki bora ambao hawakai na vitu moyoni.
Rudia tena unasema?
Brother, yule Mwamnyeto angetufanyia sisi yale mambo, sisi asingecheza mpaka leo. Lakini jana nimeona mashabiki wa Yanga wamemkaribisha, wamempigia makofi, wanamuimba. Mchezaji anapofanya makosa inabidi musimame naye, wakati wa raha muwe naye, wakati wa shida muwe naye. Na ndio maana nakwambia hawa mashabiki wa Yanga wanastahili kuwa mashabiki bora kabisa. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, haijalishi hata kama ikiwa Simba ni timu yangu, lakini mtu akifanya kitu kizuri of course tumsifie, apewe maua yake.
Wanashangaa Kijiri alifungisha goli moja tu, lakini alikaa nje takriban msimu mzima wote.
Yapo mengi ya kijiri brother. Nilimuona juzi Kibabage alitaka kutoa boko. Boko kama lile tungefungwa lile goli ingesawazisha na Coast brother, huyu asingecheza tena, nilikuwa anapotea Kibabage kabisa. Lakini sasa ndio maana nakwambia kuna tofauti mkubwa kati ya sisi na hawa Yanga. Hawa Yanga huwa hawaweki vitu moyoni. Nikizungumza hawa mashabiki bora huwa na maana pana. Ukijiri yuko wapi? Kijiri kapotea. Of course alitufungisha kwenye mechi ya mtani. Na ndio maana nasema ukizungumzia mashabiki bora haijalishi hata kama ikiwa wapinzani wetu, lakini kwenye ukweli tuzungumze kweli.
Mpaka kipa Aishi Manula hadi anaondoka kabisa.
Kabisa Manula bado alikuwa anastahili kudaka Simba. Manula na huyu kipa wetu huyu nani anaitwa nani huyu Kasali. Bado mimi naenda na Manula. Lakini kwa nini Manula mashabiki wenzangu wa Simba wamtaki? Mawafikiri Manula ameondoka Simba kwamba ana kiwango. Manula bado ana kiwango bora.
Kwa sababu tu aliruhusu magoli mengi.
Manula aliondoka Simba kwa sababu alituruhusu magoli mengi na kuna baadhi ya mechi ilisemekana kwamba alisaliti, kwamba alikula hela. Ndio sababu ya kuondoka Simba.
Lakini hata Chama pia walisema ameuza mechi na naam, sasa hivi wamekubali.
Sasa Chama, mashabiki wenzangu wa Simba wengi, hizi ni propaganda za kumuinua. Unapomzungumzia Chama, ndio maana nasema huyu Chama tumpe miezi 6, tusimpe miaka 2 au 3. Brother, huyu Chama tulisema kwamba aliuza mechi tunafungwa 5 na mtani. Kulikuwa Chama na Kapombe, lakini sasa mashabiki, ndio maana nakwambia mashabiki wa Yanga ni bora. Kwa nini? Chama na Kapombe amerudishwa Simba, lakini nani Manula ameonekana msaliti. Na ndio maana nasema ndugu zangu, hebu tujitafakari kwenye ukweli, tuzungumzeni kweli.
Sawa, okay, kwa maana hiyo mpaka sasa hivi mbio za ubingwa unazionaje hadi sasa hivi?
Unapozungumzia ubingwa, hebu tuweni wa kweli kabisa. Ubingwa, hatima ya ubingwa nao Yanga. Yeye ndo alishikilia hatima ya ubingwa. Akiamua kutupa sawa, akitunyima sawa. Yeye ndo kashikilia hatima ya ubingwa kwa sababu mtu anaongoza pointi 2. Michezo imebakia 5. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mechi gani ambayo Yanga anaweza akapoteza? Of course hata sisi hatuwezi kupoteza, lakini sasa kwenye mwisho, kwenye calculation unaambiwa kila mtu ashinde mechi zake. Bado wao wanakuwa bora zaidi yetu. Na ndio maana mimi huwaga naachaga mapenzi yangu ya Simba, nasimama kwenye ukweli. Brother, ubingwa nao Yanga, akiamua kutupa sawa atatupa, asipoamua. Na ndio maana nasema ile kauli ya GSM ya kusema Yanga bingwa, ile imeenda kukatisha kabisa matumaini. Ile kauli imeenda kutumaliza kila kitu.
We pacha wa Simba unaamini kabisa kwamba mashabiki wa Simba wengi wanaongea kimapenzi sio kimpira?
Kabisa. Na ndio maana nasema mashabiki wote wa Simba tunaongea kimapenzi. Mashabiki wengi wa Simba waongee kiuhalisia. Na ndio maana mimi nimeacha mapenzi yangu ya Simba, nazungumzia uhalisia. Brother, sisi ambao tunaosema kweli tunaonekana wasaliti. Sisi ambao tunasimamia Simba, ipo siku mashabiki wote watatuelewa sisi. Sisi ndio tunaipambania Simba kiukweli. Ipo siku watatuelewa. Haiwezekani ukawamaanisha watu kwamba safari tutachukua ubingwa wakati tumezidiwa pointi 2. Brother, kuna baadhi ya mashabiki wanakuja uwanjani wanazimia, wanategemea sisi tunachokisema. Tuambie kweli kwamba ikitokea tunapata ubingwa hii ni bonus. Lakini huyu mtani tayari katuzidi pointi 2. Of course sisi tunashinda na yeye anashinda. Na ndio maana mimi nimekata tamaa kwenye swala la ubingwa. Brother, hebu kwenye ukweli tusemeni kweli. Kuna mashabiki wako mtaani hao wanazimia. Mashabiki wako mtaani of course wanakufa wengine.
Wana mapenzi ya kweli ya hizi timu. Unapoambia kwamba tutapata ubingwa wakati umezidiwa pointi 2, brother, hili jambo mimi siliungi mkono.
Basi shukrani sana.
Asante.
Baba Juni.